Kuna kula ndio taratibu wetu, tunakubaliana. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu na waheshimiwa sana wageni wetu, sasa tunaingia katika hatua ya mwisho ya mkutano huu mkuu, na tutatumia fursa hii kwa unyenyekevu mkubwa kuomba kupata salamu ama ushauri wowote ambao viongozi wetu wageni katika meza kuu watazungumza. Wazungumzaji wetu watakuwa ni sita, ili niwaandae na appetite ya kusikiliza mashine kubwa. Tutaanza na mwenyekiti mwenza wa UKAWA, Mheshimiwa James Mbatia. Baada ya Mheshimiwa Mbatia atazungumza mzee wetu mwenyekiti wa NLD Mheshimiwa Dr. Emmanuel Makaidi. Baada ya mzee moto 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 atazungumza mgombea mwenza Mheshimiwa Juma Duni Haji. Kisha atazungumza mgombea wetu wa urais wa Zanzibar ambaye kwa sasa ni makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, mzee wetu wa Sawasawa. Na mwisho kabisa atazungumza Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kisha nitarejea kutoa shukrani na kufunga rasmi mkutano wetu mkuu, na baada hapo burudani zitaendelea. Kwa hiyo kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, rafiki yangu, kaka yangu, ndugu yangu Mheshimiwa James Francis Mbatia, naomba sasa uzungumze na wapiganaji wenzako, na naomba sana tuwapokee viongozi wetu hawa kwa unyenyekevu. Asante.
Ndugu mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe mbunge, wenye viti wote wenza wa UKAWA, makamu wenye viti, makatibu wakuu walioko wote humu ndani, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar na katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, na sasa ni makamu wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa sana Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasisitiza, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio waziri mkuu mstaafu wa CCM, la hasha, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Lowassa, wageni wote waalikwa, viongozi wetu wa dini na ndugu zangu wana mkutano mkuu wa Chadema na Watanzania wote. Siku ya leo ni ya historia kubwa tunaandika katika taifa letu. Nakumbuka mwaka 1991 tarehe 12 ya mwezi wa 6, siku ya Jumatano, tukiwa na kina Mheshimiwa Mabere Marando yuko pale, tulianza kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba. Leo ni miaka 24 tumetoka kwenye kamati, tunakuwa ni sauti kuu ya Watanzania yenye lengo lile lile la kuhakikisha maisha ya Watanzania yanakuwa bora, na imetoka kwenye kamati, imekuwa ni umoja wa katiba ya wananchi, ni umoja wa sauti ya Watanzania wote ambao wanataka maisha yao yaweze kustahili utu ambao mwanadamu anastahili. Na ndio maana sote tuko hapa, na mkutano huu wa Chadema wa leo unahitimisha hatua ya kwanza ya kazi hii. Ndugu zangu wa Chadema, kupitia kwa ndugu yangu Freeman Aikaeli Mbowe, hongereni sana sana sana. Watanzania, sio kazi rahisi kufikia hatua hii, sio kazi rahisi. Kazi kubwa imefanyika usiku na mchana na mizengwe kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu anavyolipenda taifa hili, tumefika siku ya leo. Mwenyezi Mungu anaipenda sana taifa la Tanzania, na ninaamini kwa umoja wetu, ninaamini mwaka jana tarehe 18 ya mwezi wa pili tulipoanza bunge maalum la katiba ile siku ya Jumanne, tukaanza kuwa na wazo la Ukawa Ukawa, na tulipotoka bungeni tarehe 16 ya mwezi wa 4 tukiongozwa na Profesa Lipumba siku ya Jumatano, Watanzania waliamini basi Ukawa ndio mwisho wake. Namshukuru sana Profesa Lipumba kwa kuendelea kutuongoza hadi siku ya leo, na bado tuko naye na mapambano ni mbele kwa mbele. Fitina ni nyingi ndani ya nchi hii zikiongozwa na wabaya wetu, na fitina nyingi kwa hao alikotoka Mheshimiwa Lowassa. Mheshimiwa Lowassa, mashehe wako hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona fitna zinazidi ndani ya Maka, alitoka Maka akaenda Madina. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na kila unapofanya tendo alilofanya mtume ni suna, na ukifanya suna mara 40 mbele ya haki utakupata mwavuli, utapata kivuli cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umefanya suna nyingi Mheshimiwa Lowassa, huenda suna hii uliyofanya ya kuja ndani ya Ukawa ndiyo suna yako ya 40 na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu unayo. Ukisoma Biblia Takatifu Mathayo 11 ule mstari wa 29 mpaka 30, tunafundisha kwamba jitieni nira yangu, kwa kuwa mimi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hayo ni maneno, na mkiyafuata hayo, kwa maana hiyo mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa Tanzania utakuwa mwepesi tukiongozwa na Kamanda Edward Ngoyai Lowassa. Watanzania wenzangu, kazi ya kuondoa mfumo ambao ni kandamizi na wenye dhuluma ni kazi kubwa. Tunahitaji mshikamano wa dhati. Ninajua kuna kukwazana hapa na pale. Mwenyekiti Mbowe amesema vyama vyenye itikadi tofauti, utamaduni tofauti, lakini tumevumiliana tukafika hatua ya leo. Ninawahakikishia Watanzania na naomba na wenzangu wawe na mioyo mikuu, ili tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu Watanzania tufanye maamuzi thabiti ya kuhakikisha utawala uliopo unakaa pembeni kwa amani na utulivu. Na hili linawezekana.
Kwa nini nasema linawezekana? Kwa nia njema kabisa toka sakafu ya moyo wangu. Mkutano mkuu wa tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka huu, ile siku ya Jumamosi, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa mara ya kwanza tulishuhudia maji ya washawasha, FFU, makomando yakiwekwa standby. Mkutano huu unaendeshwa kwa amani, hamna FFU hapa, ni wa Tanzania. Yani sisi ni mkutano mkuu wa amani, hakuna cha washawasha. Walikuwa nasema sisi ni watu wa fujo. Watanzania wamedhihirisha kwa vitendo, wanatapatapa sasa, wenye fujo ni wao, tuwaachie fujo zao. Tunawahakikishia Watanzania tutalivusha taifa hili kwa amani na utulivu na uwezo tunao. Uwezo tunao. Tuvumiliane, tufanye kazi kwa pamoja. Nawaambia ndugu zangu, umbea umbea au fitna fitna, kwamba wawekezaji tutawafukuza. Na nikawaambia wawekezaji hapa ni mahali salama pa kuishi. Ujumbe kutoka kwa ndugu zetu wa Kenya, ODM Kenya, nchi hii nzuri sana na uwezo wa kuiongoza tunao. Ndugu zetu wa CDU wa Ujerumani wametuambia hapa, mama, nchi yako kwanza, chama baadaye, alafu nafsi yako. Na sisi tunawaambia Tanzania, mama Tanzania kwanza, vyama baadaye. Na tukiunganisha Watanzania wote, taifa hili tutalivusha kwa amani na utulivu. Vyombo vya dola, na waomba chonde chonde, majeshi yetu ya ulinzi na usalama wako pale kwa ajili ya kulinda amani, kulinda utulivu wa taifa hili. Wanalipwa na kodi za Watanzania. Tunaomba wasimamie misingi ya haki, kwa kuwa Tanzania ni mali yetu sote na sio ya Chama cha Mapinduzi. Tunamwomba Rais Kikwete anamaliza muda wake, ili amalize muda wake kwa amani na utulivu, na tumkumbuke, asijaribu kutumia miezi miwili na nusu iliyobaki kutumia majeshi vibaya. Sisi ndani ya UKAWA hatutamwaga damu ya mwanadamu yoyote wa taifa hili. Tumeona kura za maoni za CCM wanamwaga damu wenyewe kwa wenyewe. Sisi hatuko huko. Tumeshavuka hatua hiyo, tuko juu ya itikadi za vyama. Naomba ndugu zangu wanachadema, tumefanikiwa leo kuwa na mgombea mmoja wa urais, na tuliwaambia Watanzania wakasema haliwezekani, haliwezekani. Limewezekana. Limewezekana. Na likiwezekana, kwa kuwa limewezekana, tuhakikishe tunakuwa na mbunge huyu mmoja kila jimbo, tunakuwa na mjumbe wa baraza la wawakilishi kila mmoja, na tunakuwa na diwani kila kata, tunakuwa na diwani mmoja. Tutoke kwenye umimi tuende kwenye sisi. Hatua tuliofika ni ngumu kweli kweli. Tuvumiliane. Tuangalie hii Tanzania kwa mapana, tusiangalie kwenye kata yako, kwenye jimbo lako. Angalia mama Tanzania kwa mapana yake. Let us think globally, act locally. Tafadhali sana, chonde chonde. Na waombeni toka sakafu, na ni salamu kutoka NCCR Mageuzi, lakini nazitoa kwa moyo wa dhati kutoka sakafu ya moyo wangu. Na waombeni chonde chonde. Tuaminiane. Tuaminiane. Nikuombe Mheshimiwa Lowassa, mgombea mwenza wa UKAWA, unahitaji wasaidizi, wabunge ambao watakuwa wasemaji wanaoisimamia serikali kwa niaba ya wananchi kwa mujibu wa katiba yetu ibara 63, ikiwa chombo kikuu kwa niaba ya wananchi. Tunahitaji kuunda serikali, tushike madaraka ya serikali. Tunaomba vyama vya NLD, NCCR Mageuzi, Chadema na CUF tuhakikishe tunamsaidia Mheshimiwa Lowassa tupate wabunge. Huyu ni Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 21, Musa alivyomwomba Mwenyezi Mungu ampatie wasaidizi, alimwambia nitakupatia wasaidizi wenye sifa kuu nne. Tuwachague wabunge wenye sifa kuu nne. Ya kwanza, wenye uwezo na wanaostahili. Wenye uwezo na wanaostahili. Sifa ya pili, wa kweli na waaminifu. Wa kweli na waaminifu, bila kuangaliana usoni. Bila kuangaliana usoni. Ya tatu, wacha Mungu. Taifa hili ni la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tuna wimbo wa taifa na tumeimba hapa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Wacha Mungu. Na ya nne, wanaochukia maovu. Wanaochukia maovu. Na kwa kuwa tumelishana kiapo na tunakisema mbele ya Watanzania, na niombe serikali hii na hasa jeshi la polisi, kesi wanayomsumbua nayo Profesa Lipumba kila siku mahakamani ya tangu tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, ile siku ya Jumanne, walivyomfanyia vurugu za kila aina. Tume ya Haki za Binadamu wameshamclear, wanasema kwanza ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Profesa yuko mahakamani kila leo, na profesa tumshukuru kwa dhati, ameweza kukubali makamu mwenyekiti wake na waziri kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kujivua wanachama wake wa CUF na kujiunga na Chadema ni sacrifice ya hali ya juu sana. Huu ni umoja wa dhati, sio wa maneno. Hatuna ubaguzi wa aina yoyote. Wale walikuwa na wasiwasi kuna ubaguzi eti kuna vyama vya, hatuna ukabila, hakuna cha udini, sisi ni Watanzania. Wenzetu wenye asili ya Kiasia wana wasiwasi, tunawahakikishia wao ni Watanzania, hawatapata tatizo lolote, washirikiane nasi. Niwaombe chonde chonde, nimalizie kwa kusema umoja wetu, umoja wetu, hawa viongozi, tendo lililofanyika leo hapa ni la hekima na busara, hata kama tusingetumia katiba. Sauti ya umma ni sauti ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na utapoona taratibu nyingine zipo na katiba, sheria, lakini ukitumia hekima na busara, Mwenyezi Mungu anabariki na tunasonga mbele. Mwenyezi Mungu akiamua lake jambo liwe na linakuwa. Kwa mfano Mtume Muhammad. Muhammad alikuwa hajui kuandika wala kusoma. Alikuwa mtu wa kawaida tu. Mwenyezi Mungu alivyomshusha malaika Gabriel akamshukia, akamwambia sema ikra. Mara ya kwanza hakuweza. Mara ya pili sema ikra, hakuweza. Mara ya tatu sema ikra, hakuweza. Mara ya tatu alivyotamka ikra, na Mwenyezi Mungu akatamka kun fayakun. Na alivyotamka kun fayakun, akatamka lake jambo liwe na lina kuwa. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliweza kumfanya Muhammad na umaarufu wake dunia leo na mpaka mbele ya haki limewezekana, basi tutumie hekima na busara. Mwenyezi Mungu atamke kun fayakun, Tanzania hii ikomboke. Tanzania yetu ikomboke. Namalizia kwa kuwaomba tena chonde chonde tuendelee kushikamana, kwa kuwa Zaburi 118 mstari wa 22 unasema, jiwe walilowakataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba wote tunyoshe mkono. Naomba tunyoshe mkono wote hivi. Naomba wote tuweke mkono hivi. Jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la msingi. Tunalo hapa Mheshimiwa Lowassa. Jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na tunaye ni naye nani? Mheshimiwa Lowassa. Naomba wote tunyoshe mkono hivi. Nikisema pamoja mseme tutashinda kwa umoja wetu. Na hii ni Zaburi ya 133. Pamoja, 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 pamoja. Meza kuu bado pamoja. Peoples. Haki. Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki moto moto moto.
Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante, asante, asante. Peoples! Mambo hayo. Dr. Makaidi, tafadhali.
Peoples, haki kwa nani asiyetaka? NCCR moto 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 moto, CCM ungue, moto moto moto. Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe, Mheshimiwa viongozi wote wa UKAWA, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Mheshimiwa rafiki yangu Duni, mimi nasema asalamu alaikum. Asante sana. Mimi nitaka kusema mambo machache sana leo. Kwanza, ninyi hamjamwona mtu ambaye hajawa CCM. Ni mimi. Tangu nimezaliwa sijawa TANU wala CCM. Kumbe mtu anaweza kuishi bila CCM. Mbona mimi nipo? Tena ingawaje mimi mzee, afya yangu ni bora kweli kweli. Sina pressure, ni uzee tu kawaida tu. Kwa hiyo nataka kwanza kuwapeni imani moja kwamba bila CCM inawezekana, kwa sababu kuna watu wengine wagonjwa wanafikiri bila CCM hawezi kuishi. Ni uongo. Hilo jambo la kwanza. Katika mkutano mkuu wa uchaguzi uliopita, mimi niliwaambia viongozi wa Chadema kwamba leo huko Dodoma huko kulikuwa na bunge inaendelea kule katiba, kwamba kuna watu wanatetemeka, wanataka kusikia maazimio ya Chadema. Leo nataka kusema kitu tofauti. Katika mkutano huu maalum wa Chadema kuna kitu kimoja kikubwa. Chadema imeleta mwokozi. Chadema imeweza kufanya mpango kutuletea Edward. Maliza wenyewe. Kumbe mnamjua. Haya. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wa Chadema. Haikuwa kazi ndogo kujadili wao kumpisha mtu mwingine. Hii ni kazi kubwa. Kwa hiyo Freeman Mbowe ni mmoja katika wakombozi wa nchi hii. Lakini pia nataka kuchukua nafasi hii kumsifu ndugu yetu mgombea rais Mheshimiwa Edward. Huyu mtu kwa kweli ni imara, sio rahisi mtu wa CCM wa cheo alichofika kama huyu waziri mkuu kuondoka. Kuna watu wa CCM wengi wanaumia sasa, lakini wanashindwa kuondoka kwa sababu tu alikuwa waziri mkuu au alikuwa waziri ndani ya CCM. Lakini huyu bwana ameweza. Mimi sitaki nijidai kwamba namfahamu sana Mheshimiwa, na nitaja kwa jina la kwanza kwa kumpenda tu Edward, lakini nimeona kazi zake kwa kupitia watu wengine, watu waliowatengeneza yeye. Ndugu yangu Edward, kuna watu waliowatengeneza, mimi sitakuwataja, lakini ukimwangalia mtu aliyotengeneza unajua kazi ya Lowassa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba tumepata chombo cha maana sana.
Mimi sina shaka kwamba nchi hii tutaichukua tarehe 25 Oktoba. Hata wenyewe wanajua ya kwamba ikifika tarehe 25 Oktoba wao kwa heri. Sasa mimi na marafiki wengi na CCM. Mimi sijawa CCM, lakini marafiki wengi na CCM, wengine kaka zangu, wengine baba zangu wadogo, ninaomba wakae mkao wa kutawaliwa. Sisi tunawaalika wao, Ukawa unawaalika wao, tuwe pamoja ili kazi iwe rahisi. Siku ya kupiga kura tuwe pamoja, kazi iwe rahisi. Zamani walikuwa wanasema wanashaka, mimi nataka kuwatoa mashaka. Sasa tumepata ukombozi wa kweli. Kwanza Chadema mkombozi wa kweli, lakini pia ndugu Lowassa mkombozi wa kweli. Jana alinipigia simu mtu mmoja usiku, akaniambia Lowassa muungwana sana. Nikamwambia mfuate, akasema mimi niko njiani. Kwa hiyo watu wa Ukawa tusiwe wachoyo, wakija hawa jamaa tuwapokee, ni hawa ndugu zetu. Sisi tuna adui na utaratibu system, lakini hatuna adui na mtu. Lakini nataka nitoe tahadhari moja kubwa sana. Wakati wa kupiga kura tujihadhari. Tumekubaliana wote kwamba tuko imara, tuko gado. Sasa uimara huu na kuwa gado tusiache njiani, tuende moja kwa moja mpaka ng'ambo ya mto. Naomba nimalize kwa kusema hivi, Mungu ana njia zake ya kukomboa nchi. Leo ukisikia kwenye uchaguzi huku wa CCM, kila walipopewa uchaguzi wanagombana. Huyu anasema kaniibia, huyu anasema kanitukana. Kwa hiyo leo kuna rufaa 75 CCM wanagombana. Mimi nasema waendelee kugombana, pengine njia ya Mungu ya kutahadharisha nchi hii. Waendelee kupakata rufaa, pengine ndiyo nchi ya kutuletea amani nchi hii. Lakini kitu kimoja, umoja wetu wa Ukawa tuulinde. Viongozi wenu ndio waona mbele hapa kina Mbowe wamejitolea sana. Na mimi naamini kwamba umati huu unaoonekana hapa ni dalili ya kwamba mwaitikia na wote mmejitolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mbowe, waheshimiwa wote, itifaki imehifadhiwa. Naomba nimalize kwa kusema hivi kwamba njia ya matumaini ya ndugu Lowassa sasa inakwenda kuwa njia kamilifu. Lakini haiwezi kuwa kamilifu mpaka vitu viwili vitekelezwe. Njia ya kwanza, tubaki imara. Tuwe nini? Imara. Njia ya pili, tuwe watekelezaji. Tuwe nini? Tarehe ikifika ndiyo sisi wote kuamka usiku kupiga kura. Kila kura Lowassa. Kila kura Lowassa. Mimi nina hakika tutafika mbali sana. Nina hakika nchi hii itapata mwelekeo mpya. Tufika mahali ambako hata wale jamaa wakitaka kufanya vizuri hawawezi kwa sababu wamekwama. Ninaomba sisi wote tuamue leo kuikwamua CCM ili nchi yetu iendelee. Moto moto moto. Moto moto moto. Peoples! Peoples! Haki kwa nani? Asiyetaka NCCR. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunisikiliza. Asante sana.
Haya.
Aya, peoples, makamanda msichoke. Sasa naomba tena kwa mara nyingine kwa unyenyekevu nimkaribishe kaka yangu, ndugu yangu Babduni, mgombea wetu mwenza, azungumze anayotaka kuyazungumza. Karibu Mheshimiwa Duni.
Pepo! Ah, mnanikaribisha vipi? Pepo! Haki! Haki sawa kwa nani? Na asopenda haki. NCCR moto moto moto. Ukawa. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa mgombea urais mwenzangu, Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Katibu Mkuu na viongozi, mzee wangu wa hekima pale wa NCCR na mzee Makaidi na wana mkutano, salamu alaikum. Muda umekwenda, mengi yamesemwa, nisingependa kurudia, nitasema machache ili nimwachie Maalim Seif na Mheshimiwa mgombea urais apate naye kuzungumza na nyie. La kwanza ni kutoa shukurani. Shukurani tena ya ajabu sana kwamba mtu siku ya kwanza anafika kwenye chama chingine anakubalika 100 juu ya 100. La, wazingi wanasema haijapata kutokea. Sasa hiyo ni dalili kwamba mnaniamini naweza kumsaidia Mheshimiwa Lowassa. Lakini ndugu zangu, kama mlivyoambiwa kwamba nilikuwa na nyadhifa, kwa kawaida ya nchi yetu ni kubwa tu, makamu wa mwenyekiti wa chama, waziri, na nikawa tayari kuziachia zote hizo kushirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunaiondoa madarakani CCM. Ndugu zangu, si swala rahisi kufanya maamuzi magumu. Mheshimiwa Lowassa kafanya maamuzi magumu, magumu sana, lakini maamuzi yake yanalingana na yangu, kwamba yeye amefika cheo cha uwaziri mkuu, na nadhani hata walinzi hawajakuondolea, na bado akasema kwamba yale yanayofanywa humu ndani ya chama changu sio msingi wa kudai uhuru. Amekuja kushiriki katika chama hichi na kukubali kuwa mgombea wa Ukawa ili tulete mabadiliko ya kweli. Sasa na mimi kwanza naomba niwashukuru viongozi wangu. Nyie kama hamjui, Profesa Lipumba katika watu wanaowapenda kwenye chama, sijui kwamba mie nitazidiwa na mwingine. Ananipenda haswa, ananiamini haswa, na kwa maneno yake anajua kwamba hiki ni kifaa.
Lakini akakubali. Ilikuwa ni mabishano makubwa ndugu zangu. Si ajabu huko wale wafuasi wa CUF wakasema Babu Duni kweli yule. Haikuwa rahisi, lakini tukashauriana watu watatu pamoja na Maalim hapa, tukasema acha tumpeleke Babu Duni ili kuonyesha imani yetu ya kweli kwamba Ukawa ndiyo ufumbuzi. Na msisahau Mheshimiwa Mbowe, nyinyi kama waungwana muliukusanya umma wa Tanzania Jangwani, mukatia saini karatasi nyote. Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa Angola natizama kwenye TV, kwamba munakubaliana kwa dhati kujenga umoja wa Ukawa na kwamba utakapofika wakati mtaweka mgombea mmoja wa urais, mgombea mmoja wa ubunge, mgombea mmoja wa udiwani. Mumeandika karatasi, Memorandum of Understanding. Sasa nyie ni viongozi wa kitaifa, watu wamejenga imani na matumaini kwamba hilo mtalitekeleza. Mungu ameongoza maneno yenu. Leo tuna mgombea mmoja wa urais na kesho na hakika yatatangazwa majimbo na diwani, tutakuwa na mgombea mmoja mmoja kwenye majimbo ili tuishinde CCM na jeuri yao ya super majority kwenye bunge, na wakafanya kiburi kisichoelekea. Sasa kwa heshima ile na kulinda heshima ya viongozi hawa, mimi nikaambia mahali nakubali kwenda na kuacha vyeo vyangu vyote. Ndugu zangu, wengine mnanisikia tu, lakini mimi nilianza siasa form 2 nikiwa kijana wa Afro Shirazi Party pale secondary school. Lakini mambo yalivyobadilika na mimi nikabadilika. Nikabadilika kwa kuamini kwamba dhamiri ya kufanya mapinduzi, dhamiri ya kudai uhuru ilikuwa ni wa Afrika kujitawala, kuwatumikia wa Afrika. Leo napokuona askari mtoto wa kimaskini ulopewa bunduki kuwalinda wananchi, unampiga bunduki mtoto wa kimaskini, lengo la kudai uhuru limepotea. Ndugu zangu, mkulima wa korosho wa Mtwara anabeba mtoto wake mgongoni, anakwenda kulima korosho. Hakuna mamlaka ya korosho wala hakuna waziri wa kilimo. Jua lake, mvua yake, si ajabu ametoka nyumbani hakula. Anavuna korosho, anakopwa na serikali. Ndugu zangu, ni hatari. 1961 wakati mkipata uhuru, hakukuwa na neno machinga, lilikuwepo? Hakukuwa na neno changudoa, hakukuwa na neno jambazi, Hakukuwa na neno ati panyarodi. Haya yote ni makundi yaloibuka baada ya kushindwa. Watoto wa kimaskini hawajui la kufanya. Mtoto wa kimaskini anabeba viatu mabovu, makanga na machupi second hand. Anatoka Temeke anakuja Kinondoni kutafuta kula, anapigwa na watu wa baraza la mji. Akale wapi? Afanye nini? Nani anazaa mtoto wake wa kike akauze heshima barabarani? Nani? Nani? Naambieni nyie, nani? Nani anazaa mtoto wake awe jambazi? Hayo ni matokeo ya utawala wa CCM. Ndugu zangu, tuna kazi ya kuotoa wananchi kutoka hapo walipo. Unashangaa mahakama ya nchi inakuwa sehemu ya watawala wa nchi, bunge la nchi linakuwa sehemu ya tawala ya nchi. Kuna utawala hapo? Mauzauza. Namuona mheshimiwa sahibu wangu, rafiki yangu Mheshimiwa Kikwete yuko South Africa, anamsifia mheshimiwa marehemu Mandela alivyojasiri, alivyosimama kutawala na kusimama mpaka wa Afrika Kusini wakatawala. Anasifia mpaka alivyoacha viatu vyake Dar es Salaam. Nilimtegemea rais huyu angalau amwige. Sijui kwamba mnalo neno hilo. Walimu, nilifurahi nimemuona pale kiongozi wa walimu. Walimu wanadai kwamba mishahara haiwatoshi. Mimi nilikuwa mwalimu, mimi sijamuona mwalimu alioanza ualimu mpaka akamaliza kazi akiwa mwalimu akajenga nyumba. Never. Utaishia wewe kufanya kibiongo kwa chaki. Walimu wanasema tuna matatizo, badala ya kuwasikiliza unawapiga mabomu. Hawa ni watoto wa kimaskini kama wewe Kikwete. Matokeo yake, na niliwaambia Maalim Seif pia anakumbuka, nikasema tatizo lile la kuwaonea walimu tutaipata baada ya miaka 10. Mnakumbuka matokeo hapa yakaja 30% umepasi. Si juzi tu eh? Juzi hapa watoto wanaambiwa alopata 30 hati kapasi. Ni kosa la kuwadhalilisha walimu miaka 10 iliyopita. Mwalimu duniani hachezewi. Sote si hapa ni product ya walimu. Wanakuja madaktari wanasema mishahara haitoshi, na Limboka anakuta tupwa mwituni, ati shawishi kwa kudai haki za walimu. Kwa hivyo tuna matatizo ya utawala. Utawala umepoteza lengo, badala ya kuwa utawala wa kisheria umekuwa utawala wa kiimla. Ngojea uje uchaguzi. Tumefanya uchaguzi miaka mara 4 nadhani. Mara moja sijui Mheshimiwa Mbowe sheti tuhadhari mara hii isije kuja ile kura ya kichina China.
Mtoto mdogo pale Mbagala, nakumbuka wakati wa uchaguzi wa serikali mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa, mtoto anauliwa. Lo, mashallah. Kwa hivyo tuna matatizo matatu, Mheshimiwa mgombea urais Zanzibar na Jamhuri ya Muungano: utawala mbovu, uchaguzi mbovu, uchumi mbovu. Ndugu zangu, nikwambieni nipate kuwapisha wengine, CCM hawawezi kuwasaidia Watanzania watoke kwenye umaskini. Sera ya umaskini ni sera ya CCM, kwa sababu alonacho hatawaliki bwana. Mwenye pesa umtawale hata bwana, anayetawalika ni maskini. Na kwa hivyo CCM wanahakikisha Watanzania wanabaki maskini ili waendelee kuwatawala. Tutawakomboa 2015 tarehe 25 Oktoba. Sasa mimi naomba kushirikiana na nyinyi na nitajitahidi kumsaidia Mheshimiwa Lowassa kwenda kuwaeleza wananchi watuamini, watupe kura, na kwamba wanahitaji kubadilika. CCM si Mungu wao. Kasema Bwana Mbatia hapa, Mungu yuko huko juu. Na mzee Makaidi kasema hapa, yeye mpaka leo hajafa kwa sababu hayuko CCM. Tunawaomba wabadilike. Sisi tutawaambia tunachokijua kwamba mambo mabaya, lakini anayebadilika ni yule anayepiga kura, sio sisi. Sisi tushabadilika. Kwa hivyo wananchi, mnaniona na mnanisikia huko, badilikeni. Uamuzi wa kumpeleka Mheshimiwa Lowassa na Babduni na Maalim Seif Ikulu ni uamuzi wenu nyie. Nyinyi ndio wenye kufanya upigaji wa kura. Sisi yetu 1, 2, 3 tu. Tafadhalini, wakulima na wafanyakazi ndio ilikuwa msingi wa kudai uhuru hapa. Leo mfanyakazi hathaminiwi, mkulima hathaminiwi. Mungu atusaidie. Naomba kukushukuruni nyote kwa kunikubali kushirikiana na nyinyi, na nashukuru viongozi wangu wa CUF na wanachama wa CUF wajue kwamba mapambano ya kudai haki yanaendelea. Asanteni sana.
Peoples! Mmechoka? Mmechoka? Naomba tena kwa heshima kubwa sasa nimkaribishe Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye kwetu leo ni mgombea urais wa Zanzibar kwa niaba ya vyama vya Ukawa, ndugu yetu, baba yetu Maalim Seif Sharif Hamad. Karibu sana Mheshimiwa Simba.
Ukawa, Peoples, Peoples, haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. NCCR Mageuzi, moto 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 moto. Kweli nchi iko moto sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema na mwenyekiti wa mkutano mkuu huu wa Chadema, Mheshimiwa James Mbatia, mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Makaidi, mwenyekiti wa chama cha NLD, Mheshimiwa Edward Lowassa, mgombea wa urais wa Ukawa kupitia Chadema, Mheshimiwa Juma Duni Haji, mgombea mwenza wa Ukawa kupitia chama cha Chadema, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, waheshimiwa wawakilishi wa mabalozi, waheshimiwa wageni kutoka nchi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa na tukaufanya mkutano mkuu huu kwa salama na amani, na tukaweza kupata mgombea urais na mgombea wake mwenza kupitia Ukawa na chama cha Chadema. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize salama usalimini na yasitokee yaliyotokea kwa wengine. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uniruhusu kwanza nikushukuru na kukupongeza wewe mwenyewe binafsi kwa jinsi ulivyohangaika. Mimi najua kwa muda wa wiki mbili Chairman Mbowe alikuwa halali, najua hivyo kabisa, lakini bado ukimwangalia unamuona yuko fresh wakati wote. Na kushukuru na kukupongeza kwa kuweza kuandaa mkutano huu kwa mafanikio makubwa sana. Na kushukuru wewe na kamati kuu yako na baraza kuu lote kabisa, mmefanya kazi kubwa. Mimi ni katibu mkuu wa chama, najua kazi ya kuandaa mkutano mkuu ilivyokuwa ni nzito kabisa, lakini mmeifanya vizuri, na hiyo ni dalili tosha kwamba katika Ukawa kuna uwezo mkubwa kabisa, na wale wenye wasiwasi kwamba Ukawa hawatoweza kuendesha nchi hii, hao kwa kweli ni watu wenye mawazo yaliyopitwa na wakati. Ukawa tuna rasilimali zote, na kubwa tuna rasilimali watu wa kuweza kufanya kazi zote, na mafanikio ya mkutano huu ni ushahidi huo kabisa.
Hamkutaka msaada wa CCM nyie, au mlitaka? Mmefanya wenyewe tu na mmefanikisha kuliko wao. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kuchaguliwa kwa kauli moja na mkutano mkuu wa Chadema. Na mimi naamini mkutano mkuu huu umefanya kazi kwa niaba ya Ukawa. Kwa hivyo nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa kwa kuchaguliwa kwa kauli moja kuwa mgombea atakayepeperusha bendera ya Chadema na ya Ukawa katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nataka niwaambieni, hamkufanya makosa. Mmemchagua mtu ambaye anazo sifa zote za kuwa rais wa Tanzania. Anazo sifa zote za kuwa rais wa Tanzania. Ukisema uzoefu, uzoefu upo hapo. Ukisema elimu, elimu ipo hapo. Ukisema kuwahurumia wananchi, huruma ipo hapo. Lolote lile ambalo kiongozi anahitaji kuwa nalo, kiongozi hasa ya ngazi urais ambaye anatarajiwa awe ndiyo baba wa familia ya Watanzania wote, Mheshimiwa Lowassa anazo sifa hizo kabisa. Kwa hivyo hamkufanya makosa, shabaha mmeitunga ndipo. Kwa hivyo pongezi sana Mheshimiwa Lowassa, na nakuombea dua inshallah Watanzania wakuchague kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano kwa zaidi ya 70% ya kura zote za Tanzania inshallah. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Juma Duni. Juma Duni namjua sana. Tumekuwa pamoja katika chama cha CUF kwa muda mrefu na anayependa CUF. Kaja Chadema, Maalim kweli nende Chadema mie? Kaambia kwa kufikia malengo tuliyokusudia huna budi wende. Na malengo yetu si mengine kuhakikisha hili dubwasha hili lenye mizizi mirefu kabisa tunaling'oa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu litang'oka bara, litang'oka Zanzibar kabisa, linakwenda, litakwenda tu, pamoja na mbinu zao zote chafu, lakini hakuna nguvu zaidi kuliko nguvu za wananchi. Watanzania washaamua, Watanzania washaamua, CCM basi. Hili ni wimbi. Anayepambana na wimbi ataumia kifua chake mwenyewe. Hawezi kuzuia mafuriko haya. Mheshimiwa Lowassa, ondoa wasiwasi. Wewe ni rais ujaye wa Tanzania. Ni rais wa Tanzania anayesubiri kuapishwa. Na Mheshimiwa Juma Duni ni makamu wa rais unaosubiri kuapishwa. Na Maalim Seif ni rais wa Zanzibar anayesubiri kuapishwa. Watake wasitoke, wasitake, watatoka, watatoka, watatoka. Wimbi hili kubwa, wananchi, wimbi hili kubwa. Kuna watu wanakuja Chadema, kuna watu sasa hivi nimeambiwa kwamba natakiwa nikawapokee viongozi wakubwa wa CCM wanaingia CUF. Kwa hivyo ni wimbi. Leo ikiwa mwenyekiti wa wenyeviti wa mikoa ya CCM Mzee Msindai kaona ukweli, wewe huko uliko, wewe unajiita mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ati mwanachama Chama cha Mapinduzi, na wenye Chama cha Mapinduzi ni kina Msindai. Na Msindai leo kaja tena hadharani kabisa, sio kujificha, wazi wazi kabisa. Asante Mzee Msindai, asante sana na wenzako wote kabisa. Na hii nasema ni manyunyu, mvua bado. Haya ni manyunyu, mvua bado. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki nichukue muda mrefu, nataka kusema mambo mawili tu zaidi ya hayo. La kwanza ni kwamba kuna gazeti moja nasikia limetangaza kwamba Profesa Lipumba amejiuzulu. Gazeti lakini mwalijua la nani? Hao ambao kwa kweli wanataka kutuchafua, kutukoroga, na magazeti yao yanaripoti hivyo. Mimi ndio katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF, na katiba yetu ya CUF inasema wazi wazi, kiongozi wa ngazi ya taifa au ngazi yoyote yule akitaka kujiuzulu anaandika barua kwa katibu wa mamlaka iliyomchagua au kumteua. Sasa profesa alichaguliwa na mkutano mkuu wa taifa wa CUF. Mimi ndo katibu wa mkutano mkuu wa CUF. Mpaka dakika hii sijapata barua yake ya kujiuzulu. Mpaka dakika hii. Na mimi jana nawaambia mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Mpaka saa 4 za usiku nilikuwa naye. Wala hakunionyesha dalili, wala hakuniambia kwamba anajiuzulu. Alonambia wape salamu kwenye mkutano wa Chadema kesho. Yeye hatoweza kuja. Kwa hivyo nasema hizi taarifa mkizipata lazima mzichuje. Watu wana malengo yao. Sawa sawa. Watu wana malengo yao. Sawa. Hilo la kwanza. La pili, jana tulipokuwa na mashauriano na rais anayesubiri kuapishwa, Mheshimiwa Lowassa, aliniuliza suala, Maalim we, hawa jamaa wanavumisha sana kwamba wewe utavunja muungano, kweli? Nikacheka. Nikamwambia Mheshimiwa Lowassa, hebu tafadhali huyo anayesema hivyo akwambie maneno hayo nimeyasema wapi? Maana kuna watu wanatunga hadithi zao, wanaziamini wenyewe, halafu wao wenyewe ndio nazisambaza. Kamwambia Mheshimiwa Lowassa kwamba msimamo wangu juu ya muungano umeelezwa katika katiba ya wananchi.
Katiba ambayo CCM walipiga mateke. Lakini Mungu akijalia, kwa kuwa tuna matumaini makubwa, Mheshimiwa Lowassa na Mheshimiwa Juma Duni mtakuwa rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na mimi mwenzenu nitakuwa rais wa Zanzibar. Na kwa kuwa tuna hakika tutapata wabunge wengi katika bunge la Jamhuri ya Muungano, kazi yetu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha katiba ya wananchi inapita. Katiba ya wananchi inapita. Sawa sawa. Katiba ya wananchi ilieleza vizuri kwamba tubadili muundo wa muungano, tuwe na serikali ya Tanganyika, tuwe na serikali ya Zanzibar, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano. Finish. Huo ndio msimamo wangu wananchi. Sawa sawa. Tunataka mamlaka kwa Zanzibar, mamlaka kwa Tanganyika, halafu sote tukutane kwenye muungano pamoja. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nimalizie kwa kusema kwamba kama alivyosema Mheshimiwa James Mbatia, tumefika hapa, tulipofika ni pakubwa sana, lakini kwa sababu viongozi wetu wamefanya kazi kubwa. Kwa hivyo tumepata mafanikio haya, lakini hatujafika mwisho wa safari. Sawa sawa. Mwisho wa safari tutafika tarehe 25 Oktoba. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi cha kazi. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbowe, hakuna wala amenasema sio kulala tu, hakuna kusinzia, kwa sababu ukisinzia hawa jamaa hawa wanaweza wakadokoa. Sawa sawa. Hapana hata kusinzia. Sawa sawa. Lakini la pili, lazima tuwe waangalifu kulinda umoja wetu. Sawa sawa. Watafanya kila njia hawa kutaka kutugawa, tusikubali. Sawa sawa. Tusikubali. Sawa sawa. Sisi nguvu zetu ni umoja wetu, tuutunze umoja wetu. Sawa sawa. Muko tayari kwa kazi? Muko tayari kwa kazi? Muko tayari kumpeleka Mheshimiwa Lowassa na Juma Duni Ikulu? Basi mshamaliza mambo, wanakwenda Ikulu hao moja kwa moja, hakuna kizuizi. Sawa sawa. Haki. Peoples. NCCR Mageuzi. Moto moto moto. Ukawa. Asanteni sana.